Akitoa uamuzi huo, Jaji Roslyn Aburili alisema kuwa kuna haja ya kesi hiyo kuendelea hadi itakapokamilika na kwamba iwapo kutakuwa na hasara itakayosababishwa na kutositisha agizo hilo kwa muda, kama vile wanabiashara kupoteza mapato, basi hasara hiyo inaweza gharamiwa. Kesi hiyo iliyowasilishwa na watu 15 waliopinga kutekelezwa kwa agizo hilo, wakidai kuwa waziri wa afya Cleopa Mailu hakuhusisha umma katika uamuzi wake, itasikizwa tarehe 22 mwezi huu. Kwingineko katika kaunti ya Taita Taveta, gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja amepata afueni baada ya mahakama ya Voi kutupilia mbali kesi ya kupinga kuchaguliwa kwake. Jaji Eric Ogola akitoa uamuzi alisema kuwa upande wa walalamishi haukuishawishi mahakama hiyo kwamba Samboja alishiriki katika udanganyifu wa kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Hata hivyo, Jaji Ogola alisema kuwa mahakama haina uwezo wa kubaini kuhusu tuhuma za Samboja kugushi vyeti vyake vya masomo na badala yake tume ya kukabiliana na ufisadi EACC ndiyo yenye jukumu hilo. Mawakili Edwin Sifuna na Miguna Miguna walivamiwa na wafuasi wa Samboja waliodai kuwa wao ndio chanzo cha matatizo yanayomzonga gavana Samboja. Na katika kaunti ya Machakos, mwanamume mmoja kutoka eneo la Kangundo amefikishwa mahakamani kwa madai ya kufanya kitendo cha ngono na mbuzi wawili na kisha kusababisha vifo vya wanyama hao. Akifikishwa mbele ya hakimu Martha Opanga, Mbithi Munyao anadaiwa kuwachukua mbuzi wa mamake Agnes Munyao kwa minajili ya kujitosheleza. Munyao aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 au mdhamini wa kiwango sawia, huku hakimu akiagiza apelekwe hospitalini kabla ya kesi hiyo kusikizwa tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu. Hatimaye hapa jijini, wakazi katika mtaa wa Mole wanaishi kwa hofu baada ya nyufa kutokea katika ukuta wa jumba moja. Wakazi hao walikuwa tayari wameshahamia jumba hilo ambalo bado halijakamilika, huku wafanyikazi wakiendelea na kazi. Tayari serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa tahadhari kwa wanaoishi katika majumba kadhaa ambapo kuna uwezekano wa kuporomoka kuhama. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.